Hii nyumba toka muda mrefu inakula umeme sana mita yetu. Kwa hiyo huyu mpangaji alivyofika, tukawa tumemwambia kwamba sisi tunakupangisha, lakini hii nyumba ina tatizo la umeme, inakula sana mita. Kwa mwezi unaweza kulipa 40,000 mpaka 50,000. Akakubaliana na hilo akaingia. Baada ya miezi mitatu minne akasema, mama, naomba niweke mita ya kwangu. Nikamwambia sawa. Basi akafanya taratibu akaweka mita. Mimi sijui lolote. Kwa hivyo aliweka mita, mimi naona tu siku ya pili mita imewekwa. Basi yule fundi nikamuulizia, kwani wewe unafanya kazi TANESCO? Akaniambia nilifanya TANESCO lakini nimeacha muda mrefu, hizi shughuli nashughulikia. Kama sisi mita yetu ina tatizo. Tulishawahi kupiga simu TANESCO, wamekuja kuangalia karibu mara tatu na mara nne pia. Lakini wanasema haina tatizo, lakini inakula sana umeme. Sasa sijui tufanye nini. Basi yeah, mimi nikatoka naye akaondoka, ilikuwa jua limekucha. Siku ya pili akafika, akafanya alichojua yeye. Mimi jioni nikirudi nakuta binti yangu ananiambia fundi yule alikuja lakini alizunguka nyuma. Basi mimi sikushughulikia lolote. Siku sijui ya nne ile ndo anakuja ananiambia mimi nimesharekebisha. Umerekebisha nini? Nimerekebisha pale. Lakini haiwi tatizo, mimi sitaki matatizo. Hamna tatizo lolote, kwa hiyo itakuwa tu sawa. Basi akachukua 50,000 akaondoka.
Huyo fundi unamfahamu jina?
Nafikiri anaitwa Alex kama sikosei.
Alex nani?
La babake simjui.
Unamjua tu anaitwa Alex. Kwa hiyo kwa sura unaweza kumfahamu akifika.
Ila namba yake tunayo
Mbake mnao. Na akija hapa unaweza kumtambua kwa sura.
bila tatizo. Namjua.
Kwa hiyo tangu amefanya hivyo hajawahi kununua umeme.
Umeme tunanunua. Ila nashangaa nasema
Ila ndo matumizi yakapungua.
matumizi ndio yalipungua, lakini umeme kaa tunanunua.
Mara mwisho umenunua.
Tarehe sikumbuki, lakini mwezi huu si wa 8 tumenunua umeme. Alitoa kijana hela, alitoa 2,000 kanunua, baadaye ilikuwa zamu yake akaongezea.
Kwa jina naitwa Abdurrahmani Abdallah. Ni mkazi wa nyumba hii. Swala zima la umeme nyumba hii tulikuwa tunanunua umeme mwingi. Tukapiga emergency simu, walifika wakatuangalizia hii mita, kusema mita ni mzima, labda leakage ndani tu. Tukamwambia tumtafute fundi, tukamtafuta fundi, akaongea naye hapa bi mkubwa, akamwambia nikiwa vizuri nitakuita uje kuangalia nyumba. Siku ya pili tunarudi kazini jioni, nikapata taarifa kwamba fundi amefika kuja kurekebisha umeme. Kwa tukaja huku nyuma, tukaja kuangalia, tukakutana na ile mita nyingine. Kwa mpangaji wa huku yeye alijitoa. Kwa hiyo tukabaki tunatumia sisi tu, mimi na bi mkubwa, umeme ndani. Mpaka leo tulikuwa tunanunua umeme wa kuanzia 40,000 kwenda juu. Sasa hivi umeme tunanunua baada ya kujitoa, umeme sasa hivi tunanunua 20,000.
Rahma Hassani. Mimi waliniambia kuna mita ipo inauzwa ambayo imeshasajiliwa kwa mtu mwingine, lakini kwa hiyo huko hiyo mita anaiuza. Ndo akaniambia kuna mita inauzwa ambayo imeshasajiliwa. Kwa hiyo yeye huyo mtu ameitumia ameiacha. Kwa hiyo ndo nikaambiwa hivyo, ndo nikafanya process hizo.
Ukanunua kwa shilingi ngapi? Hakika.
150,000 ndo akaja kunifungia.
Kabla nikuulize swali, ulishawahi kuomba umeme TANESCO? Ehe, baada ya kuomba
Nilishaomba wakanipa control number hizo, nilipia 330,000 na ngapi sijui vile.
20, eh? Ehe. Baada ya kupata hiyo namba ulilipa?
Sijalipa,
Kwa nini hukulipa?
sikuwa na hela kwa muda huo.
Na hii ulilipia shilingi ngapi?
Nililipa nusu nusu mpaka nikamaliza.
Ulikuwa unalipaje?
Nilikuwa nalipa tu nikipata 30,000, nikipata 50,000 nalipa.
Ulikuwa unampa mtu nani? Ulikuwa unampa?
Huyo mwenyewe muhusika.
Nani anaitwa?
Alex huyo.
Wewe ndio alikuja kukuwekea umeme?
Nahisi ndo yeye ndio.
Kwani si alifika hapa ukumwona?
Yaani mimi namjua tu hivi, niliunganishwa tu na mtu.
Jina naitwa Milison Exxon Kibona, ni mhandisi TANESCO mkoa wa Mtwara. TANESCO Mtwara tunaendelea na ukaguzi wa mita za wateja wetu. Kwa siku ya leo tarehe 14 mwezi wa 8 tumefanya ukaguzi kwenye maeneo ya Magomeni na maeneo ya Mkanaredi karibu na stendi mpya. Tumewabaini wateja wetu wawili, mmoja amebypass mita ambapo anatumia umeme bila kununua, na huyu wa pili amejiunganishia umeme bila kufuata utaratibu. Kwa tumeona ametafuta kishoka huko, ndio kimemuingia umeme hapa, anaendelea kupata umeme na hiyo mita amefanya umeingia direct, amechepusha, hamna mita iliyofungwa hapo. Hiyo ni kopo tu limewekwa ambao ni kama geresha. Kwa hiyo napenda kuwasihi wananchi wasifanye hivi vitendo. Kama kuna kitu hawajaelewa vizuri, bora wafike TANESCO ili waweze kuwaelewesha waweze kupata huduma hii ya umeme. Na tunaendelea na ukaguzi huu kwa mkoa mzima na tutapitia mita zote kwa wateja wote. Kwa kama kuna mtu anajua anatumia umeme bila kulipia, ni bora ajisalimishe ofisini kabla hatua kali hazijachukuliwa kwa wateja wote ambao wanajihusisha na hivi vitu ambavyo sio utaratibu.